Ni Jumanne nyingine tena, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Jugo Media. Katika kipindi hiki leo cha Maisha na Muziki, kipindi ambacho kinakupa historia mbalimbali ya wanamuziki na hasa wa muziki mtakatifu. Na leo katika kipindi hiki tutakuwa na mwalimu ambaye kidogo wengi imekuwa ni shauku yao kuweza kupata mawili matatu kutoka kwake. Atatuambia leo historia yake ya muziki mtakatifu na historia yake ya muziki kiujumla. Utakuwa nami mtangazaji wako Ibrahim Gores ambaye nitakuwa na kuongoza katika kipindi hiki cha leo. Ninachokusihi tu uendelee kuwa katika skrini yako ili basi uweze kusikia kile ambacho atakisema mwalimu ambaye tupo naye siku hii ya leo. Karibu sana mwalimu katika kipindi chetu.
Asante sana.
Imekuwa ni shauku ya watu wengi sana kuweza kufahamu. Sitaki kuwatajia jina, lakini najua baadaye utajitambulisha mwenyewe, lakini imekuwa ni shauku ya watazamaji wengi sana kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwako. Labda ungesema neno lolote kwanza kwa kuanza, lakini pia uweze kujitambulisha, uweze kukufahamu vizuri zaidi. Karibu.
Asante sana. Nafikiri nianze tu kwa kujitambulisha kwanza, mimi ni nani?
Ndio.
Mimi ni Mwalimu Florence Ernest Nyanza, ni mwalimu wa kwaya Mtakatifu Benedikto, parokia ya Bugando, na ni mwalimu kiongozi wa kwaya hiyo kwa maana ya katiba ya sasa hivi ya UKWAKATA. Mimi ni makamu wa mwenyekiti wa kwaya hiyo, vile vile ni makamu mwenyekiti wa shirikisho la parokia hiyo ya Bugando na dekania vile vile nikaendelea kuwa makamu mwenyekiti, hivyo kwa maana kuwa mwalimu kiongozi, na baadaye tena nikachaguliwa kuwa mwalimu kiongozi wa jimbo kuu la Mwanza na ni makamu vile vile mwenyekiti kwa mujibu wa katiba. Kwa hivyo nafahamika hivyo kwa majina yangu. Na labda kwa historia yangu ya kuzaliwa, mimi nilizaliwa Ngudu, parokia Ngudu, Kwimba, wilaya ya Kwimba, miaka kadhaa iliyopita.
Ndio. Ndio.
Nimeishi huko, nilisoma huko na baadaye masomo mengine nikaenda kwingine, na ndiko nilikoanzia muziki kwa kweli.
Hongera sana. Kwanza umetushtusha kwamba una vyeo vingi sana kuanzia kwaya, parokia, dekania na mpaka jimbo. Je, unawezaje kuweza kumudu majukumu yote hayo hasa katika muziki mtakatifu, tukijua kwamba pia una maisha mengine ya kuweza kupata chochote
Kumudu majukumu ya muziki kwa ujumla au ya vyeo hivyo ulivyovitaja?
hayo ya hivyo vyeo?
Kwa vyeo, kwa sababu vyeo hivi ni utumishi tu wa kutumikia na sio kila siku utendaji wake upo. Lakini kazi kubwa ambayo ingekuwa labda kila cheo kinashughulika kama kwaya, uimbaji wa kila siku, mazoezi na nini, kwa kweli nisingevikubali. Hivi vingine ni vinatokea, kazi zake zinakuwepo mara chache chache tu. Kwa hiyo ndio maana naweza kumudu hivyo.
Hongera sana kwa utume huo.
Asante sana.
Labda watazamaji pia wangependa kufahamu maisha yako ya muziki kiujumla, unavyoishi maisha yako ya kimuziki na muziki ya aina gani ambayo huwa unapenda kusikiliza sana sana unapokuwa nyumbani au ofisini.
Kwanza napenda muziki wa mtakatifu, muziki wa dini, tena dini Katoliki. Ndio ushabiki wangu sana kwa upande wa muziki huo. Lakini mbali ya hiyo mingine muziki ya kidunia mingine, kwa sababu na mimi ni binadamu na ipo nayoipenda. Kwa mfano mimi napenda sana, lakini sio sidhani ya siku hizi hainivutii sana, lakini nilikuwa napenda sana muziki ya South Africa ile, wakina Yvonne Chaka Chaka, Pat Shange, ile ilikuwa inanifurahisha kweli kweli, yani uimbaji wao ule utoaji wa sauti na midundo yao ilikuwa vinanikosha kwa kweli.
Na hongera sana. Labda tuje sasa kwenye muziki mtakatifu wenyewe. Labda watu wangependa pia kufahamu ni nani au ni nini ambacho kilikuhamasisha sasa mpaka ukaamua kuingia katika tasnia ya muziki na hasa muziki mtakatifu.
Muziki mimi kwanza kabisa nataka mfahamu kwamba mimi nimekuwa mwimbaji kutokana na familia yetu. Familia yetu ni ya waimbaji. Baba, mama, wote tuliopo hai bado tunashughulika na uimbaji, na nilikuta wazazi wangu wakiwa waimbaji. Kule Ngudu zamani, nakumbuka mwaka wangu nilioanza kujifunza muziki, nilioanza kufahamu, kuujua muziki ni mwaka 80. Nilihamasika kwa sababu kwanza wazazi walikuwa waimbaji, halafu Babu yangu kizaa mama, babu yangu, mjomba wake na mama yangu alikuwa mwalimu wa kwaya, alafu mtunzi wa nyimbo, marehemu Petro Damian Kiwanga. Sasa nilikuwa nikimuona akichora nyimbo, anaimba, anaimba imba, anahangaika kuimba imba hivyo, alafu baadaye anachukua karatasi anachora. Nilipenda kazi hiyo toka mwaka ule, na hata kujifunza kwangu sikufundishwa hivi na moja kwa moja kwamba haya tuanze do re mi fa, sikufundishwa hivyo.
Mm.
Nakumbuka kabisa siku moja babu alikuwa na rafiki yake Jumapili kila kutoka kanisani wanakuja nyumbani pale, wanakaa wanaanza kutunga tunga nyimbo afu wanaandika. Mimi nilikuwa nikiangalizia yale mapigo yakifanya ta, ta, afu wanachora vile vinoti, nikawa kumbe pigo la hivi ni hivi. Huku nacheza mambo yangu mengine, mpira nilikuwa napenda sana. Sasa mwisho nikavikariri kwa mazingira hayo. Siku moja nikamwambia babu, naomba niwasomee leo hicho kipande mlichokiandika. Wakaona kama mzaha, wakaniambia hebu soma. Nikasoma, wakaniambia toka hapa wewe umetusikia tulikuwa tukiimba hapa ndio maana umeona nini. Nikamwambia andikeni kingine, mimi niende mbali nikajifiche mbali afu muandike kingine. Kweli waliandika, nikaja nikasoma, ndio wakashtuka, huyu amejuaje haya mambo? Basi hapo naye ndipo palipopata moyo na hamu ya kunifundisha. Kwa hiyo niliweza kujua huo muziki kwa kupitia njia hiyo, kufundishwa na babu mwanzoni.
Ndio. Mbali na ile kukariri au kuseme kuona kwa wazee pale ukaweza kupata hiyo, ukaweza yani kupata hiyo elimu ya kuweza kusoma huo mziki. Ni nini kingine ambacho sasa kilikupelekea mpaka ukaweza sasa mpaka kuandika nyimbo, mpaka ile elimu yote kuipata? Ni nani mwingine ambaye alikupa hiyo elimu?
Hamu ya kusoma nimekwambia niliipata huko kwa babu. Kwa hiyo babu alivyokuwa mwandishi na wa nyimbo, na mimi baadaye nilitamani kuwa mwandishi wa nyimbo, na nilisoma kupitia nini ile taasisi, zamani ilikuwepo taasisi ya muziki Tanzania, ile Tanzania Music Conservatoire, makao makuu yalikuwa Dar es Salaam kule.
Ndio. Mm.
Basi tulikuwa tukituma masomo, tutumia masomo, nasoma kwa njia ya posta, hata madaraja yale ya kwanza tulikuwa tukifanya mitihani kutoka huko, na ndio mwanzo wangu wa kujiendeleza hivyo.
Mm.
Na baadaye nimekuwa nikisoma, nilipata chuo fulani cha muziki, kilikuwa Dar es Salaam na chenyewe, lakini na wenyewe walikuwa wakitutumia kwa njia ya posta. Kwa hiyo nilipata hivyo elimu hiyo, na baadaye hapo Butimba hapo.
Naam, na ndio, okay.
Naam.
Sasa inaonekana katika mahojiano ambayo tumefanya na wanamuziki wengi hasa wale wa zamani wamekuwa wakisoma kwa njia ya posta, na kwa kweli kwa sasa hivi mtu kusema kusoma kwa njia ya posta inakuwa kidogo ni ugumu fulani, na usomaji ule inaonyesha kwamba ilikuwa ni jitihada kubwa za mtu binafsi ambaye alikuwa akizifanya, lakini sasa hivi imeonekana kwamba mitandao ipo, kuna miziki, kuna mtu anaweza akasoma tu online papo kwa papo. Sasa ni nini ambacho wewe unaweza ukakishauri kuhusiana na hao watu? Maana pia wana kila nyenzo, lakini usomaji umekuwa ni mgumu, watu wamekuwa hawaendi tena kwenye mziki mtakatifu, wanakuwa wanaenda katika miziki mingine. Wewe ni kitu gani ambacho unaweza kushauri kuhusiana na hicho kitu?
Kwanza awali muziki waliokuwa wakijua muziki walikuwa waliopita seminari na baadaye mapadre na hivyo ilikuwa. Kwa hiyo sisi waumini walei wa kawaida tulikuwa hatujui muziki unasomwa wapi. Ndio maana mtu akitafuta tafuta sana ataanza nani kwa njia ya posta na nini, baada ya kusikia sikia. Lakini ushauri wangu kwa sasa hivi hii ningesema hata serikalini hata kwa dini kwamba kuandaliwe shule maalum za kufundisha muziki, vyuo, ili watu, kwa sababu angalia makanisani sasa hivi unakuta kwaya ina walimu na mwalimu na mwalimu, lakini ukiuliza hata waumini wale walimu wamesomeshwa na nani na wamesomea wapi, haijulikani wamesomea wapi. Ni ile elimu ya kupeana tu kwamba huyu anayejua kidogo hivi anamuomba huyu anamsaidia hivyo hivyo, lakini urasmi ule hakuna. Na ukitaka kuona hilo, uliza vyeti vya walimu kwamba tunaomba cheti cha muziki, kama utapata kwa wengi. Unaweza ukashangaa kweli kweli, hata unaoamini kweli kweli kwamba huyu, alafu ukimuuliza vyeti hana.
Mm.
Kwa hiyo ni bado mimi nashauri kungepatikana kanisa lingeangalia mazingira, walau kila jimbo likawa hata na chuo kimoja tu cha kozi za awali za kawaida tu kwanza, na baadaye kuwe hata tuseme kwa kanda kwamba kuwe na chuo ambacho kinakuwa advance kidogo, watu wajifunze hata kuandika nyimbo.
kuliko hivi ilivyo sasa hivi. Hata naangalia mimi ni mwalimu kwa upande mwingine, mwalimu wa shule ya msingi. Sasa huwa naangalia kwenye kitabu cha stadi za kazi. Kuna topiki kadogo kweli kanakozungumzia mafundisho ya muziki, na hapo hapo kwa hako ka topic mwanafunzi eti ameelewa mpaka na kuweza kusoma. Kwa kweli haiwezekani tu, iliingizwa tu hivyo. Ningekuwa mimi mtengeneza mitaala, kwa kweli ningetengeneza somo la muziki likawa peke yake, sio kuliingiza kwenye kitu kingine. Unaona? Kwa hiyo ushauri wangu kwamba zitengenezwe shule, iandaliwe mitaala ya muziki na ufundishwe kabisa. Na muziki sio tu kwa sababu ya matumizi ya makanisani, muziki unahitajika majeshini, wapi, mashuleni. Muziki unahitajika mpaka hata muziki hii ya kawaida ya kidunia, kwamba ukiwauliza hata wale wanafanya muziki, tena wengine hawaandiki hata ule muziki wao. Afadhali na sisi tunaoandika hivi tunaweza tukaacha maandishi, lakini wengine wa muziki hiyo ya kidunia walio wengi hawana alama zao za muziki wake, ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo hawezi kuandika, hawezi kunani, lakini anaitwa mwanamuziki. Kwa hiyo kungepakana vyuo wangesoma wote, na hata kila mmoja anajua akishasoma ataupeleka muziki wake kwenye eneo gani. Ushauri wangu ni hivyo nafikiri.
Mwalimu, tunashukuru sana kwa ushauri wako. Nadhani wenye mamlaka husika wanaweza kuwa wameona na wanaweza kuchukua hatua ili basi mziki uweze kuendelezwa zaidi. Nikurudishe nyuma kidogo katika historia yako ya muziki.
Ndio.
Tungependa kujua pia labda wewe unaweza kukadiria kwamba ni muda gani ulikuchukua mpaka sasa ukaweza kuuelewa vizuri ule mziki na labda ukaanza kujihusisha sasa na kwaya, labda kuandika nyimbo na vitu kama hivyo.
Ukizungumza namna hiyo, kwa sababu ningekuwa labda nimekwenda shuleni moja kwa moja kwa ajili ya muziki ningeweza kuupima muda huo, lakini kadiri ninavyoendelea kuishi na kufanya kazi hivi na mpaka leo naona kama kila siku ni kama niko najifunza kwa sababu unapotengeneza nyimbo huwezi ukatengeneza aina ile ile, unakwenda unafikiria kwamba ni hivyo, unapofanya hivyo na kusoma vitu vingine ndivyo unavyoendelea kwa kweli, lakini muda ule wa kukamata pamoja hivi siwezi kukadiria.
Safi kabisa. Na labda unaweza kukumbuka katika tungo zako, eh? Ni tungo ipi ambayo ilikuwa ni ya kwanza kabisa kuiandika baada ya kujua?
Hapo inakuwa ngumu kukumbuka kwa sababu lakini kuna wimbo mmoja ambao nimeanza tangu mwaka 1982 kutengeneza wimbo, lakini sasa wimbo nao nikiutaja huu haukuwa rasmi kwa maana ya kwamba sasa kanisani hata leo unaweza ukaukuta. Ilikuwa tulialika wanakwaya wa Kirumba walikuja kule Ngudu.
Ndio, ndio.
Sasa walipofika pale babu alitengeneza nyimbo na yeye nini, lakini na mimi niliandika wimbo pale tunawashukuru, maana walikuja kututembelea sisi, alafu walipoondoka, kawaida mgeni ndio anapewa zawadi, lakini wenyewe walifika kanisani pale wakati wanaaga wakatoa zawadi, wakatupa zawadi sisi
Wenyeji.
wenyeji. Sasa kwa kweli niliandika mimi, tunawashukuru kwa zawadi zenu mlizozitoa kwa ajili yetu. Ilikuwa kawimbo hako nakakumbuka, ndio naona kama kalikuwa ka kwanza, ingawaje babu alikarekebisha rekebisha kakakaa sawa, lakini kalikuwa ndio nahisi ka kwanza.
Na wewe sasa baada ya kuandika huo wimbo, watu sasa mbalimbali wakaimba kwaya na kadhalika, wewe binafsi ulijisikiaje baada ya kuona sasa wimbo wako uliouandika umeweza kuwafikia watu?
Kwa kweli ilikuwa ni raha kwa sababu nilizoea kuona nyimbo za vitabuni za kina Nyundo za kina nani tunaimba hizo, alafu na babu yeye kwa sababu tayari alikuwa ni mtunzi wa siku nyingi, lakini kuona na wakwangu wanakwaya wamekaa, kwa kweli nilikuwa hata midomo inanicheza cheza kwamba na wakwangu leo watu wameketi pale wanaimba wimbo nilioandika mimi. Nilifurahi kwa kweli kuona hivyo.
Pia napenda kidogo nikurudishe tena nyuma katika historia yako wewe na babu ambaye babu yako ambaye alikuhamasisha kuingia katika huo muziki mtakatifu.
Karibu.
Je, unaweza kukumbuka vitu ambavyo babu alikuwa anafanya mpaka wewe ukimuona unasema mimi nataka kuwa kama babu nijue muziki? Ni vitu gani ambavyo sasa wewe vilikuchochea?
Mimi nilikuwa napenda sana ule ufundishaji wake, hata wanakwaya kama watakuwa wanafuatilia wale tuliokuwa Ngudu zamani miaka ile ya 80. Hakuna mtu ambaye alikuwa hapendi ufundishaji wa yule babu, kwa sababu alikuwa huchoki hata anapoimbisha, alikuwa na mbwembwe mbwembwe nyingi za anapoimbisha, yani hata vile namna yake ile Ilikuwa inauvutia kiasi nikasema na mimi nikiwa muimbishaji nitakuwa na manjonjo kama hiyo. Na kwa kweli ukinikuta mazoezini huwa sinyooki tu kama nyoka hivi, lazima kuna visindikizio vingine vya kumfanya unayemkumbuka yeye hajui wewe umesoma sauti ile pale, alafu unamwambukiza kupitia sikio lake. Sasa akikaa tu unamwangalia mwisho hasikii raha ya zoezi, lakini vile vionjo vyako vingine sasa toka mtu anafuatilia vizuri. Nilipenda sana hiyo kwa babu yangu yule.
Naam. Tumshukuru sana babu ambaye ameweza kukuhamasisha mpaka leo umeweza kuwa huyu ambaye tunamuona anaweza kulitumikia kanisa kwa njia ya uimbaji. Ningependa pia kukuuliza kitu kimoja. Kuna wimbo wako mmoja huu ambao mara nyingi ndio umekuwa ukimtambulisha Nyanza. Ule wimbo ambao wengi huwa wanauimba, bado nahitaji. Labda kidogo unaweza kutuambia ule wimbo uliutunga katika mazingira gani na ni nini ambacho kilikufanya mpaka ukauandika huo wimbo?
Huo wimbo kwanza mwanzoni sikuandaa ili uje uwe wimbo. Mimi huwa nafundisha vile vile muziki na wapiga vinanda, ingawaje mimi sipendi sana kupiga kinanda, wapo wanaokipenda zaidi. Sasa huwa nilikuwa nimeandika kipande cha watu kwamba passing zile waweze kucheza mkono wa kushoto kulia, kwa akimbiza noti wakati huu ukiwa unacheza noti za kudonoa, alafu wakati mwingine mkono wa kushoto na wenyewe uweze kufanya hivyo hivyo huku ukiwa unafanya. Kwa hiyo nilikuwa nimeandaa kipande kama kwa ajili hiyo tu. Wakanipigia kelele watu, weka maneno, weka maneno ili huo wimbo. Basi nikajikuta tu. Ndio maana ukiangalia hata wakati mwingine unasema maneno, kwa nini maneno yalikaa hivi, yamekatwa katwa hivi? Ni kwa sababu nilikosa maneno gani niweke pale ambayo hata walau yale nikaona yameweza kufiti walau kidogo, lakini sikuwa kabisa nimeukisia kama wimbo. Na hata nakumbuka wakati natengeneza mashairi, kuna watu wananiambia, wewe huyu hata tengeneza huyu, hebu ngoja tukuandikie na maneno ya kuanzia mashairi. Walijua nitaachia hivyo hivyo, lakini nikaandika kwa kweli, nikageuza ukawa wimbo, lakini ni kipande tu. Hata upo wimbo mwingine tena ule nini maonyo mbalimbali, nao ule ulikuwa ni kwa ajili tu ya pisi ya watu kucheza tu kinanda kwa wanafunzi wangu, lakini wenyewe wakaniambia hata huu nao weka maneno, ikawa namna hiyo.
Na unaweza kidogo ukatupa kionjo kidogo watu wasikie kwamba wimbo aliyeutunga mwenyewe auimbe kwa sauti yake mwenyewe ili basi watu waweze kusikia.
Sasa unaweza ukashangaa sana nikafika nisifike mwisho. Na sababu yake ipo, ngoja niiseme leo watu wafahamu. Mpaka sasa hata kuniuliza nimetunga nyimbo ngapi, kwa kweli sijui, labda ni nyingi kiasi kwamba na nyingine napotunga kwa ajili ya watu kwenda kurekodi, namaliza kutunga vizuri, napiga kwenye kinanda, nikiona sawa nimeweza, najua na wenyewe kule wataweza, alafu nawapa. Mimi sifundishi ule wimbo, rahisi sana kutoka kichwani, nashika wimbo mwingine siku nyingine hivyo najikuta sikumbuki vizuri kuimba. Nyimbo nazo zikumbuka ni zile nilizoshiriki kuziimba labda, lakini hata hiyo bado nahitaji, naweza nikajaribu. Bado nahitaji kufanya bidii, nahitaji kufanya bidii kwa kuwa sina cha kujivunia mbele za Bwana. Hata nikikomea hapo tayari sauti yangu imesikia.
Safi kabisa. Na je, sasa huu wimbo labda uliuandika lini?
Labda
Labda ulivyouandika yule kwa ajili ya kinanda ilikuwa ni lini, na ulivyouwekea maneno sasa ukawapa watu waweze kuimba ilikuwa labda ni mwaka gani?
kama sikosei ni mwaka 2009. 2009 kama sikosei. Lakini walionao nafikiri ukiangalia pale wataiona tarehe hiyo. Mwezi wa 9.
Na sasa huu wimbo umekuwa kwa kweli umepata mapokezi makubwa na kwaya nyingi zinauimba. Je, kuna kwaya ambazo zilikutafuta wewe moja kwa moja zikatoa shukrani zake na labda kukwambia mwalimu, tunashukuru sana umetubariki kwa huu wimbo na vitu kama hivyo, au kuna kitu chochote ambacho kimekutokea kwa sababu ya huu wimbo?
Huwa watu wananipigia simu wengi, na hasa hasa nikwambie wimbo nilivyotengeneza kwa ajili ya wapiga vinanda, na wengi wanaozungumza na mimi kwenye nyimbo za aina hiyo ni wale wapiga vinanda, kwa sababu wanajua nimeweza kupiga hii, na anajisikia vizuri kwamba na yeye amepanda kidogo kwa upigaji wake wa kinanda, kwa sababu inamshughulisha zaidi yeye mpiga kinanda. Na huwa naandika kwa mtu hawezi akaniongezea kitu, wanaweza kaongeza, lakini nilivyoandika lazima acheze hivyo hivyo. Hana kitu cha kupunguza au cha kuongezea ili, kwa hiyo akipatia vile ni sehemu nyingine ya mazoezi kwake. Kwa hiyo wengi wanaoniambia huu wimbo umekaa vizuri ni wale wapiga vinanda.
Safi kabisa. Je, pia umesema kwamba katika tungo zako umeandika tungo nyingi na nyingine labda hata huzikumbuki, lakini utakuwa na baadhi ya tungo zako ambazo we mwenyewe kwa kweli unajivunia na unapenda kuzisikiliza. Kidogo unaweza kutushirikisha ni nyimbo zipi hizo ambazo mwenyewe una
Nyimbo zote kwa sababu zinaandikwa kwa ajili ya, kwa sababu njema, kwa nia njema, basi zote huwa nazipenda kwa kweli, kwa sababu kila wimbo una kionjo chake, kwamba huu hapa una hiki hapa kinanivutia. Kwa hiyo sasa kupata mmoja peke yake inakuwa vigumu. Labda niseme niungane na wengine kwamba kuna wimbo fulani huwa wanaupenda. Mimi nikiona watu wengi wanaupenda na mimi nashiriki huko huko wanaupenda, kwa sababu najua unatumika zaidi. Wa siku nyingi kidogo, mwaka 1997 kama sikosei, wimbo ule unaimba, mimi nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, ili mpate kula na kunywa mezani pangu katika ufalme wa. Huo wimbo na watu wengi hupenda kuuzungumzia, wanaponizungumza mimi huwa wanauona huo. Sijui labda ndio ilikuwa mara ya kwanza kuwafikia fikia wakati ule. Na kumbuka enzi hizo zilizopita nyuma, wengine sisi huku tulikuwa hatuonekani sana kwa sababu magwiji wengi walikuwepo. Na hiyo ni shida nyingine hata kwa wengine, isipokuwa kwa wakati huu sipendi hali hiyo iwe hivyo tena, lakini walipokuwepo wale, hata wengine walikuwa nakunja mikono kutunga.
Ndio.
Sasa nitatunga mimi wakati wapo wale wakubwa kama wale. Kwa hivyo nafikiri kawimbo hako kalikuwa ka kwanza kupenyeza penyeza kwa watu kakawafikia, na wengi walianza huwa naona kama wanauzungumza. Kwa hiyo wanapozungumza na mimi inabidi niupende huo.
Na labda sasa ilikuwaje mpaka ukasukumwa kuandika huo wimbo? Maana unasema zamani kulikuwa na magwiji alafu wenyewe mlikuwa mnaogopa kutunga. Ni nini ambacho kilikusukuma mpaka ukaamua kuandika huo wimbo?
Tena swali hilo nilijibu huku nikikwambia na kwa nini sasa nilianza kutunga tunga sasa hivyo nyimbo. Huo ulipenya ukaenda huko ndio wakauona. Mara nyingi na watunzi walio wengi ukiwauliza huwa wanatunga kwanza kwa ajili ya mahitaji ya kwaya yake. Hata wimbo katikati hakuna, badala ya kwenda kutafuta mbali, unasema mimi na uwezo wa kutengeneza, unatengeneza wimbo labda mwanzo au wa katikati nini na nini. Kwa hiyo kwa ajili tu ya kwaya yako pale. Alafu nyimbo hizi kumbe zina tabia mbaya ya kusafiri. Ambayo sio mbaya, ni njema kwa kweli, ya kusafiri.
Ni njema.
Wewe ulikisia tu kwamba nifundishe hapa. Ule wimbo ulikuwa ni wa Komnio. Sio, kuna mwanzo, katikati, shangilio, sio, lakini wenyewe kwenye sala ile ya Komnio ndio ulikuwa. Kwa hiyo nilitengeneza kwa ajili ya kwaya yangu nilikuwa naimba pale kwamba tuimbe huu, tumekosa wimbo kwenye vitabu, tumekosa wimbo wenye maneno hayo, ngoja nitengeneze kwa sababu natengeneza. Bahati nzuri hiyo ndio ukawa umeponyoka kwenda huko, watu wakaanza kufahamu huko kwamba kuna nyimbo za wengine kumbe. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo nyimbo nyingi nilikuwa natengeneza sio kwa maana ya kwamba ziende huko kwingine ambako zimefika. Kwanza nashangaa hata mimi wakati mwingine unakwenda mahali fulani unasikia watu wanakufahamu, ukisema mimi ni fulani unasema ah, na wimbo wake ule, unashangaa zimefika huko, sio mimi kwa mkono wangu kupeleka huko. Kwa hiyo hata hizo sasa na nyingine hizo tunga nyingi zilikuwa kwa ajili tu ya mahitaji ya mahala fulani. Na siku hizi niendelee tu nimalize hii na siku hizi sasa watu wakikufahamu unaweza kutengeneza na wakafurahia wanachokifurahia wenyewe, utapata tu oh, tunaomba kurekodi, tunaomba sio tunafanya nini. Kwa hiyo huku na huku unapata msukosuko wa kuandika nyimbo na zinakwenda huko kwao.
Safi kabisa. Na pia labda unaweza kutuambia enzi hizo umesema kama kulikuwa na magwiji na nini. Je, hao magwiji kwanza tungependa kujua ni akina nani ambao mlikuwa nao kipindi hicho na walikuwa wanawahamasisha namna gani mpaka na nyie muweze kupata moyo kwenye mziki mtakatifu?
Kwa kweli nizungumze kwa Mwanza hapa tulikuwa naye Joseph, marehemu Joseph Makoye, alikuwepo marehemu Elias Isubila Kalu, alikuwa Kirumba pale, alafu alikuwepo marehemu Isaya Pius Nganga, yeye ndio tulikuwa naye hapo Bugando, na ndio aliyeshiriki kwa kweli hata kunivuta nihamie Mwanza. Maana mimi nilikuwa jimbo la Musoma wakati ule, nilikuwa Bunda, lakini kikazi nikaenda kuanzia, nilianzia wilaya ya Serengeti Mugumu kule. Kwa hiyo walifanya mpango kunihamishia kuja hapa Mwanza, nipo mpaka leo. Kwa hiyo walikuwepo kwa Mwanza, ukanda wetu ulikuwa wapo hao, na wanaandika nyimbo na ndio zinaimbwa makanisani. Nakumbuka hata wakati wa Baba Mtakatifu nyimbo za kina Makoyo kina nani kwa watunzi wale walioshiriki wa hapa zili, na wote wale watatu wale niliowataja walikuwa. Lakini mimi role model wangu ni marehemu Felician Nyundo. Huyo nilikuwa nikipenda sana tungo zake, alivyokuwa akiandika nyimbo zake zilikuwa zinanivutia kwa kweli, na nilikuwa nasema siku moja nikiandika na mimi nyimbo zikapendwa kama za huyu baba nitamshukuru Mungu.
Mm.
Na kweli namshukuru Mungu mpaka sasa hivi, na nilishaanza kumshukuru zamani kabisa kwamba naona ninakaribia kuwafikia hawa wakubwa hawa.
Naam, labda sasa utuambie pia ushirikiano wenu nyie ambao enzi hizo mlikuwa, sitaki kusema vijana, lakini mlikuwa mnaona wale magwiji, ushirikiano wenu na wale ambao walikuwa ni role models wenu kipindi kile ulikuwaje na mlikuwa mnawezaje kushirikiana kufanikisha majukumu ya muziki mtakatifu?
Na ushirikiano ulikuwepo kwa sababu kwanza tulikuwa tukiwaendea kwa maswali kwamba hiki hapa nikitaka kufanya hivi nifanyeje. Mfano Mwalimu Makoye ilikuwa yeye kwanza ni mwalimu professional yake, alikuwa mwalimu mkaguzi wa shule wa kanda, tena alikuwa mtu mkubwa sana kicheo cha kiserikali, lakini na aliwahi kuwa mkurugenzi wakati fulani wilaya gani sijui sikumbuki. Wao walikuwa walau tulikuwa tunaamini sana kwamba huyu nikienda hapa nikimuuliza ili atakuwa anajua atanisaidia. Kwa hiyo tulikuwa tukiendea kwa maswali na unakuwa mpole kweli kweli ili uweze kupewa ulicho kiendea pale. Kwa kweli ushirikiano ulikuwepo mzuri tu.
Na ni kitu gani ambacho wewe binafsi unaweza ukakikumbuka kwa kila mmoja kwamba labda Joseph Makoye nakumbuka siku fulani aliweza kunifanyia kitu fulani fulani, sitaweza kukisahau, ndio kilinifanya mpaka leo hii labda kwenye muziki mtakatifu nafanya kitu fulani, mmojawapo katika hawa ambao umewataja.
Joseph Makoye namsemea sana, na ndio ukizungumza watu ambao walikuwa wakiandika nyimbo nyingi wakati huo mmojawapo. Kwa hiyo yeye nimebahatika kuishi naye jumuiya moja.
Mm.
Parokia hii ya Kawekamo hapa tulipo.
Mm.
Tulikuwa wakati ule Kiloleli pale ilikuwa bado ni parokia ya Kawekamo. Kwa hiyo tulikuwa tukiishi jumuiya moja. Kwa hiyo mara kwa mara nilikuwa nikifika pale nyumbani kwake tunaongea, na bahati nzuri hakunifahamu kutokea hapo.
Mm.
Baba yangu alikuwa mkaguzi vile vile wa shule.
Mm.
Yeye wa ngazi ya wilaya, lakini bosi wao alikuwa ni marehemu Makoye. Kwa hiyo wakati fulani baba alikuwa akinituma hata barua nikinapokuja Mwanza kuleta taarifa zao, nilikuwa nikienda ofisini pale kwenye ofisi za kanda, ukaguzi wa elimu kanda ya Ziwa.
Mm.
Nafika pale namkuta mzee Makoye mpaka akawa ananitania, afu wewe badala ukisoma sana unaingilia muziki wewe usije ukapotea. Sio, alikuwa akinitania. Kwa hiyo alikuwa akinifahamu toka zamani.
Mm.
Hata tulivyokuja huku kuishi huku na ukisifiwa na mtu unayeamini kwamba huyu ni gwiji wa muziki, kwa kweli unapata moyo na hata unasikia kama na wewe tayari sasa umeingia barabarani.
Mm.
Nakumbuka kuna misa yangu hii ya 4 nilitunga mwaka 2001.
Mm.
Mzee Makoye alikuwa akipenda sana mtakatifu, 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 kwenye kifika hosana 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 juu mbinguni. Alikuwa akiupenda kweli. Sasa nikiona wimbo wangu unapendwa na yule, kwa kweli hicho kilikuwa kinanikosha kweli kweli, na najisikia vizuri.
Mm.
Na hiyo kwake ndio namkumbuka hiyo kwamba alinitia moyo kwa jinsi hizo tu, namna hiyo tu inatosha kukutia moyo mtu ukiona hiyo. Elias namkumbuka na nampenda sana pia vile vile. Hakuna ambaye simpendi kwa ila Elias nilikuwa nampenda kwa vionjo vyake, miondoko yake ya nyimbo. Hii mtakuwa mashahidi nyinyi mnaopenda nyimbo, kusikiliza nyimbo nyingi, kusikiliza wimbo wa nyimbo za Elias Kalu. Kwa kweli zilikuwa na namna kake fulani, kana mvuto wa aina yake ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo naye nilikuwa tukimpenda yeye. Nganga nilikuwa nampenda kwa ukarimu wake. Kwa kweli yule huwezi kuamini kwamba pamoja na cheo chake cha askari mkubwa wa wilaya, alafu unamkuta kwenye kwaya, sengine anakuja kwenye kwaya anajichanganya na sisi, alafu anaimbisha, ukiangalia nyuma unasema huyu askari tena huyu, alafu namna hii, alafu mkitoka hapo mnaongea kawaida, mnatembea kwa miguu kutoka zoezi, wakati mwingine anaacha gari, mnatembea kwa miguu mnakwenda.
Mm. Mm.
Sasa alikuwa akituvutia sana na ametutia moyo kuona kama kumbe ukiwa na uwezo hata huyu mkubwa unaongea naye, mtunzi mkubwa anajulikana nchi nzima, afu wewe mnatembea naye tu barabarani, inatosha kabisa kukutia moyo.
Mm.
Kwa hiyo nawakumbuka hao niliokuwa nao karibu kwa namna hiyo.
Naam, labda pia utuambie kwamba mbali na tunafahamu mbali na kujihusisha na masuala ya utunzi na kufundisha labda kwaya, tunaona pia umesema una conduct, unapiga kinanda, japokuwa umesema upendi sana.
Labda utuambie pia ilikuwaje mpaka ukaanza sasa kuconduct na kupiga kinanda?
Mimi kwa kweli huwa sipendi kudhulumika, huku naona kabisa na uwezo na nafasi ya kuondoa tatizo hilo ipo.
Mm,
Mimi kwenye kwaya nilipenda hivi usikosekane wimbo, labda tunatafuta wimbo katikati afu ghafla mpaka tuende mbali tukaanze kutafuta wapi, tunahangaika, wakati mtu una uwezo wa kujifunza kuandika nyimbo alafu ile tatizo likaisha.
mm,
Kwa hiyo nilijifunza kuandika nyimbo ili kuondoa matatizo ya nyimbo zinazohitajika kwa haraka.
mm,
Na hasa wakati mwingine tunapokwenda kwenye matamasha au nini na nini, sasa ukute sasa hauwezi ukampelekea unayeshindana naye kwamba nitungie na mimi. Kwa hiyo unaweza kukutungia wimbo ambao yeye kwake ukafika ukanani.
mm,
Kwa hiyo tuliona mazingira kama hayo kwamba nikijifunza nitaweza kuwa tunajihudumia mwenyewe kwenye kwaya. Haya, nikienda kwenye kwaya, kwa mfano kwaya yangu pale, kuna kipindi ilikuwa na walimu 13 tuko mle ndani.
mm,
Sasa wewe unakwenda pale una wimbo, nafasi ya kufundisha sauti ni 4 tu, walimu wanne wakisimama pale wamegawana sauti, wewe utakwenda zoezi siku utakaa ufundishwa tu na wewe kama mwingine, na ukichelewa siku nyingine tena unajikuta mwezi mzima hufanyi kazi ya kuimbisha. Kwa hiyo nikasema kumbe nikitunga wimbo na mimi nitakuwa nasikia kwamba wala usio na mimi nimeshiriki hapo, si ni wimbo.
mm,
Haya, conductor akikosekana mtu wa kuimbisha, basi nisimame pale na kazi naipenda kweli kweli hiyo, ila watu hawafahamu tu.
mm, mm.
Wanapenda hiyo kazi ya kuimbisha, kupimisha mapigo kwa usahihi, sio tu holela, kwa usahihi, na ninafahamu. Kwa hiyo akikosekana mtu wa namna hiyo basi naweza kufanya. Haya, isitoshe tena akikosekana hata wa kinanda, tusianze kusema nani atatupigia nani. Kwa hiyo niweze kufanya kazi zote kwa kweli, naweza nikazifanya nafiti kwenye eneo lolote lile, japokuwa sio kwa ubora sana ule wa 100 kwa 100 kama wengine.
Safi kabisa. Je, twende mbali zaidi. Je, wewe sasa pamoja na kufanya hayo mambo yote, kupiga kinanda, kukondakti, kutunga nyimbo, kufundisha kwaya na kadhalika. Je, sasa wewe kiujumla unaweza kujiweka katika kundi gani la wanamuziki hasa katika huu muziki mtakatifu?
Kundi la ukiwa na maana ipi?
Yaani kundi, kuna wengine wanapenda wale kwamba wenyewe wanajiweka, mimi bana, hata katika utunzi wangu, hata miziki yangu naopenda, napenda sana miziki ya asili ile kama ya miondoko ya kiasili. Mwingine anasema mimi napenda miziki ile ya kuchangamka, mwingine anasema mimi napenda classical nini. Sasa wewe mwenyewe tungo zako, miziki unayopenda, wewe mwenyewe unajiona umefit katika kundi gani?
Nikisema tofauti na watu wanavyojua wanalotarajia kwa niliseme, wataninyoshea kidole. Mimi napenda classical kwa kweli, na inafahamika tu hivyo, napenda hivyo, na sio kwamba hii mitindo mingine siipendi, kila mmoja na alichochagua.
Eh, mm,
Mimi nimejichagulia hiyo, na zaidi hata kwa nyimbo zile za ndani kwenye ibada. Unajua kuna nyimbo hizi nyingi hata umetaja bado unahitaji huu hauko, haina nafasi kwenye liturujia. Yaani kwa bwana mwanzo sijui nini na nini, huwezi ukasema huu ni wa hapa.
mm,
Ule ni kwa ajili tu ya tafakari, watu wakisikiliza mafundisho mbalimbali na nini.
mm,
Lakini ukiachia, napenda zaidi kutengeneza nyimbo za kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo nyimbo za ibada mara nyingi na ibada zetu za Kikatoliki ni zimetulia, zina uchangamfu wa aina yake ya Kikatoliki.
mm,
Kwa hiyo ina utulivu ndani yake. Kwa hiyo mimi huwa napenda nyimbo zilizotulia, na nikitoka nje huko napenda classical, nyimbo ambazo vile vile hata mtu atajifunza, ataona kuna ufundi umetumika pale ndani. Kwa hiyo na mimi hata mimi mwenyewe huwa napenda kuzisoma nyimbo au kusikiliza nyimbo zaidi hizo zilizotengenezwa kwa ufundi, naanza kushangaa ilitengenezwaje, huyu alifanya nini?
mm,
Yaani naanza kuiona akili yake, huyu anaonekana alikuwa na akili mpaka kufikiria hivi.
mm.
Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo mimi napenda classical.
Na je, sasa katika au hiyo classical music ni mtu gani ambaye anakuvutia zaidi na uwaga unapenda sana kuangalia nyimbo zake na mpaka unajifunza sema huyu kwa nini hapa ameweka hiki kitu fulani? Ni mwanamuziki gani wa classical music ambaye unapenda kufuatilia na kujifunza sana kwake?
Kwa Tanzania, lakini tuzungumzie wa Tanzania kwa sababu tuko Tanzania.
Ah, popote tu pale. Eh.
Huku tukiweza kusema Ulaya, wakina Mozart, wakina Handel, wakina nani, Schubert, hao watu wengi hawezi kuona zaidi, watasema kila mmoja huwa anasema hivyo kwa sababu labda anahisi labda ya kizungu ndio.
Mm,
Lakini hata kwetu hapa mimi napenda kweli kweli watu wanaotengeneza, na kwa maana hiyo sisemi kwamba ambao hawatengenezi siwapendi, nawapenda wote, lakini kwa sababu mimi napenda huko na waona watu wanaotengeneza nyimbo za classical. Napenda sana kuangalia akiandika David Wasonga, akiandika nyimbo zake huwa kuna vitu fulani naviona ndani pale.
mm,
Hata kijana huyu nani Ernestus Ogeda akiandika wimbo unaona kabisa hapa Hakubabaisha, kuna kitu ndani yake.
mm,
Huwa napenda kufuatilia nyimbo zao hao. Zina vitu fulani ambavyo nasema, kama kafanya hivi, ngoja na mimi nikitengeneza kitu na mimi nitaangalia mazingira ya kutengeneza kitu na mimi ambacho na wenyewe watakiona. Kwa hiyo hao watu wawili wananivutia kwa Kitanzania Tanzania hapa.
Na umesema kwamba kipindi kile enzi za zamani mlikuwa na ushirikiano mzuri, mnaenda kwa wazee wanawajibu maswali yenu na vitu kama hivyo. Je, kwa sasa hivi ushirikiano huo nyie sasa hivi, maana sasa hivi nyie ndo wazee sasa. Je, ushirikiano huo mpaka sasa hivi bado upo na huwa mnaufanyaje kuhakikisha sasa kwamba vijana nao wanaweza kupata elimu ya muziki ambayo nyie mnayo?
Ushirikiano upo na ninaweza nikathubutu kusema kwamba wakati huu ushirikiano ndio umeongezeka. Kwa sababu kwanza kuna walimu wengi, wakati ule walikuwa wachache walimu wa kwaya, na kwaya hata hivyo parokia zilikuwa chache, kwa hiyo kwaya zilikuwa chache. Kwaya zimekuwa nyingi sasa hivi. Ukiangalia kwa jimbo letu hili kuu la Mwanza hapa tuna parokia sasa pamoja na parokia teule jumla 73. Ukiongeza na hizo nani hizo chuo kikuu cha Sauti na Kuhasi hapo Bugando wanakuwa 73. Sasa hebu fikiria, hiyo ni parokia unaiona kama parokia na haina kwaya moja. Kwa hiyo uone kuna tayari kuna nani kubwa. Na wakati ule kulikuwa hakuna hata mashirikisho ya kwaya ya kiparokia, ya kidekania, labda hata kijimbo. Sasa hivi tuna mashirikisho hayo, kwa hiyo tuna uongozi, tuna nini, kwa hiyo ndio ushirikiano wenyewe, tunashirikiana kwa kufuatiliana na kwamba tunaishije kikwaya, mambo kama hayo, matamasha na nini na nini. Nyuma huko kulikuwa hakuna, lakini sasa hivi tunakutana vikao, matamasha, mashindano wakati mwingine, semina na mambo kama hayo. Kwa hiyo ushirikiano naona upo, na labda swali lilikuwa likifanana kwamba kama sisi tulivyokuwa tukienda kwa mtu na kupeleka shida zetu kwamba hapa tusaidie, hiyo ipo. Na mimi mwenyewe nafundisha watu wengi tu wanaonijia kwa ajili ya kutaka na wenyewe waandike, kutaka wapige vinanda, watake wafanye. Kwa hiyo nafundisha kabisa, tena karibu kila siku nina wanafunzi wengi wengi wengi. Na hata wengine nimewafundisha ambao mnawafahamu huko nje. Nimemfundisha marehemu saa sita mimi tukiwa Bunda, kwa sababu tulitoka wote Bunda na tulikuwa tunaishi ujirani. Tangu ametoka seminari Makoko kule akafika pale akaingia kwenye kwaya yangu. Sasa alikuwa zero kabisa, lakini mpaka kufikia alivyo, japokuwa sikumfikisha huko alikokuwa amefikia, lakini ile kwamba msingi mpaka kuweza kuanza kuimba na kupiga kinanda ilikuwa ni mimi. Na nikamwacha kule Bunda akashikilia kwaya ile mimi nilivyokwenda kuanza kazi kule. Afu baadaye ndio akajiendeleza naye kwenda mpaka alivyokwenda Dar es Salaam na mpaka alivyokuwa na ubingwa ule wa muziki na watu walikuwa wanapenda tungo zake.
Na labda wewe sasa, maana pia watu wengi walikuwa hawafahamu kwamba wewe pia ni mmoja wa watu ambao wa mwanzo kabisa kuweza kumfundisha marehemu Mwalimu Charles Sasita. Labda ni kitu gani sasa ulijivunia kwamba Sasita amepata kitu fulani katika muziki mtakatifu? Ni kitu gani ambacho alikifanya ukajivunia kwamba kweli ni mwanafunzi wangu?
Nilichokuwa nikimpenda na nitaendelea kumpenda kwa hilo, alikuwa hafichi. Unajua watu wengine hawataki kusema alifundishwa na nani, anataka waanzie hapo tu wanavyomuona. Yeye kila mara mtu yeyote akimuuliza alikuwa akisema nimefundishwa na Mwalimu Nyanza, na alikuwa akiniita baba ya kimuziki, na tulikuwa tukicheza maigizo wakati fulani huko, wakati tukiwa Viwawa. Sasa tulikuwa mimi nilikuwa mzazi wake kule kwenye maigizo. Sasa alilichukua hilo, kila akiulizwa alikuwa akitaja nifundishwa na baba yangu fulani. Kwa hiyo popote pale hicho kitu nilikuwa najivunia kwamba huyu anaweza kunitaja mimi nimemfundisha alivyo hivyo, wengine asingeweza kusema, akasema huyu tu, lakini yeye alithubutu kusema. Na nilikuwa najivunia kumuona alivyo na alivyokuwa akiendelea kuwa mwanamuziki mzuri sana. Na nakumbuka nilimuomba wimbo wakati fulani, kaniandikia wimbo ule nini, mkavae mkavae, naupenda sana wimbo. Alafu nikamuuliza, wewe umetoa wapi maarifa haya? Ule wimbo niliupenda sana.
Ulivyosema wimbo, ukiangalia watu wengi sana wanapenda kufananisha, huu mbona kama Wanyanza, kumbe kwa sababu pia labda ni mwanafunzi wako.
Ndio. Elements zinaweza zikawemo.
Hongera sana, na tunamwombea kwa Mungu basi aendelee kupumzika kwa amani.
Amina.
Je, pia watu wangependa kufahamu kuna tafsiri yoyote iliyojificha katika tungo zako, labda mbili tatu hivi, labda ulikuwa katika furaha fulani ukaamua kuandika wimbo fulani ambao ulishabihi ile furaha, au ulikuwa katika tatizo fulani ukaamua kuandika wimbo fulani?
Hapana, sijabahatika kuwa na tatizo alafu ndio nianze kufikiria hivyo, ama nikawa na furaha sana nikafikiria. Mimi huwa niko kawaida, na wakati mwingine wimbo huwa natembea kwenye begi langu pale, naweza kuwa natembea nikaanza kufikiria, au niko kwenye gari nikafikiria melody fulani ikawa inanigusagusa hivi. Kwa kweli hapo hapo haraka huwa nakaandika kwa kipande hapo, alafu nakachomeka kwenye begi huko.
Mm.
Na navyo vingi tu vya namna hiyo, kadogo tu naweza kuandika tu nani hivyo, nakaandika melody ile nisisahau. Siku nikiwa nataka kutunga nyimbo, na kwa sasa hivi natunga mara nyingi sana kwa sababu ya watu wanaorekodi, yani unakuta karibu karibu kila wiki nakuwa kuna wimbo natengeneza.
Mm. Mm. Mm.
Japokuwa sio vizuri sana kutengeneza hivyo hivyo, unaweza kujikuta karibu nyimbo mtu akisikiza sasa mbona zinakaribiana. Sasa vile vipande vile ninavyokuwa navyo, siku ninapopata kesi ya kutunga wimbo ndio nakumbuka, ngoja nitengeneze ya kipande cha aina hii. Nikikashika kale nikaanza kusoma, tayari napata kianzio cha mwendelezo. Kwa hiyo huwa ninavyo hivyo.
Mm.
Ndio maana watu wengine waga wananiuliza kwamba mbona tumekwambia leo tu alafu kesho tulikwambia jana, leo umeshatengeneza wimbo. Hasa sasa zile za mashindano na nini na nini, huwa ninakuwa tayari na vile vianzio vingi tu nimeviweka.
Mm.
Kwa hiyo nachukua hiki na kinanisaidia kuanza. Kwa hiyo sina yule kwamba nilipata labda furaha sana, nilipandishwa cheo alafu nikatafuta ile furaha ya cheo kile nikatengeneza wimbo.
Mm.
Hapana.
Na je, labda unarespondi vipi kwa watu ambao wanakufuata sasa wanakuambia, "Mwalimu, tunashukuru kwa wimbo wako leo umenibariki, wimbo wako nini." Wewe huwa unawajibu nini na kichwani mwako huwa unafikiria nini ile watu wanapokufuata?
Neno langu huwa nawaambia tu tumshukuru Mungu kwa sababu sio mimi.
Mm.
Na hiyo kazi nimegawiwa na Mungu, na ningegawiwa afu nisiitoe, ningekuwa kwa kweli angeninyang'anya labda.
Mm.
Sasa mtu akiniambia asante sana, na asante zingine hazikomei hivyo hivyo, zinakuja na bahasha ya kaki. Zinapokuja namna hiyo tunasema tumshukuru Mungu. Na mara nyingine huwa kwa kweli naomba hata misa ya kuombea hata marehemu pengine nini, na kata kidogo nafanya hivyo.
Mm. Mm.
Lakini swala jibu langu tu ni kwamba huwa nawaambia tumshukuru Mungu kwa sababu ndio aliyesababisha hayo.
Mm. Labda pia watu wangependa kufahamu changamoto mbalimbali ambazo ulipitia hasa katika safari yako ya muziki mpaka hii leo tunakuona hapa.
Changamoto zipo nyingi, na kubwa kabisa ni hiyo ya kukosa mahala pa kusoma.
Mm.
Na hiyo kwa kweli mimi kila mara popote pale watu wanaponiuliza kuhusiana na masuala ya muziki, hiyo mi kwangu ndio kero kubwa kabisa, naona inaendelea kusumbua watu, kwa sababu watu wanataka kusoma muziki, hawana pa kuitoa elimu. Na usione hivi kwenye kwaya hapo, ukienda mtu ukaonekana tu kwaya yote, hata kama hawakujui, ukienda pale wakaona unashika na wewe nota zile so do do, tayari siku hiyo hiyo wanakuita mwalimu bila hata kukuuliza wewe ni mwalimu, cheti chako kikwapi na nini na nini.
Mm.
Kuimba tu solfa zile, wewe tayari ni mwalimu.
Mm.
Je, ni mwalimu kweli? Na tumejifunza kwa kukaririshwa tu vitu, hiki hapa ni hivi, hii hapa ni crochet, hii ni nini nini, au kishaweza kukariri pale tayari naona kwa mwalimu, lakini hakuna urasmi ule wa kwamba hapa elimu ya muziki inatolewa. Kwa hiyo mimi changamoto kubwa ni kukosa shule, kukosekana kwa shule za muziki. Hiyo ndio changamoto yangu kubwa kabisa nayoiona, na hata mimi ilinisumbua. Hata baba asingekuwa wakati ule na uwezo, naye alikuwa akisoma kwa ule kwa njia ya posta, ndio maana alinisaidia kufanya kupitia, kwa sababu alikuwa akisoma kwa njia ya posta.
Mm.
Isingekuwa hivyo pengine nisingekuwa hivi nilivyo.
Mm.
Kwa hiyo naiona hiyo shida, na wengi ndio maana zamani walikuwa wachache wana muziki, hasa waliopita shuleni kusoma muziki, na mpaka sasa naamini ni wachache waliopita shuleni kusoma muziki na nini na nini.
Mm.
Wengi ni wale tu wa makanisani kwamba yeye anafahamiana na mwalimu fulani, nifundishe bwana, nifundishe nini na nini, sio atalipana huko, sio afanya nini, lakini mpaka anajua kwa namna hiyo, japokuwa elimu inatoka kwa watu, lakini sasa ule urasmi na mitaala yake hivi haipo.
Mm.
Hiyo ndio kero kubwa, mimi naona changamoto kubwa ambayo inatukabili na imepelekea mpaka sasa hivi kuna watu wanaandika nyimbo bila hata kujifunza, anatumia tu uzoefu kwa kusikiza, mbona naonaga huyu akifanya hivi na inatokea hivi, na yeye anajaribu kukwepeshea kidogo hivi, alafu anakuwa naye mtunzi. Lakini ukimuuliza, haya, tuambie hatua za kujifunza mpaka uwe mwandishi wa nyimbo, hajui hata hatua moja.
Mm.
Sasa huoni kwamba tunawalisha watu kitu ambacho
Mm. Wenyewe wanasema tunaulisha matango poli.
hiyo mimi hilo situmii lugha hiyo, lakini Tunawalisha watu kitu ambacho sio sahihi.
Safi kabisa.
Na
Na je, labda sasa kuna changamoto zingine zozote ambazo unaziona mpaka sasa hivi zipo katika kwaya zetu, katika mziki mtakatifu, na nini ambacho sasa unaweza kushauri kuweza kutatua hizo tatizo? Maana umekuwa katika mziki mtakatifu kwa muda mrefu kidogo, umeweza kuona mengi.
Changamoto zingine zilizopo ni za kawaida kabisa za kila mwanakwaya yeyote, ukimuuliza atakwambia utoro, sijui nini, uchelewaji. Hizo ni za kawaida, mimi kwangu naziita za kawaida. Kuna kipindi nyuma kulitaka kuzuka kawimbi ka walimu kutokuwa wanapendana.
Mm.
Ukiona huyu mwalimu wa kwaya fulani na kwaya fulani anapelekea mpaka hizi kwaya zinakuwa kama mahasimu maadui, lakini ukiangalia imetokana na walimu kulikuwa kidogo kuna misuguano ya walimu kwamba hawatupendani sana walimu, hasa hata watunzi wakati fulani ikafika kudharauliana kwamba yule bwana huwa hajui, huyo hamna, tunawaambukiza mpaka waimbaji.
Mm.
Hiyo ili mimi ndio niliona labda ndio changamoto za upande wa uimbaji huko zilikuwa zinataka, lakini hilo tatizo naona siku hizi halipo. Walimu sasa wanashirikiana, hata wanapeana kopi. Ukiangalia kwenye magrupu kule utakuta mtu kakosa wimbo wa katikati, anaomba kule kwenye grupu, jamani, mwenye wimbo wa katikati au wa mwanzo au wimbo wa unaona. Kwa hiyo sasa ni kwamba upendo umerudi na sijui labda ni utandawazi umerudisha upendo sijui, lakini hicho kimekuwa sasa sio tena kero kubwa.
Mm. Na je, labda pia pamoja na changamoto hizo, tunajua kuna vitu fulani fulani ambavyo unajivunia kama mafanikio umeweza kuweka na kuacha nawe alama katika mziki mtakatifu. Je, ni vitu gani ambavyo wewe mwenyewe unajivunia kwamba kweli niliweza kufanya kitu fulani, najivunia kwa kupata elimu ya mziki mpaka nikaweza kufanya kitu fulani?
Cha kimaisha yangu, yani faida niliyoivuna
No, sio faida, yani kwamba impact ulioweza kwamba umejivunia kwamba katika mziki mtakatifu nimeweza kutoa mchango wangu kiasi fulani au niliweza kufanya kitu fulani katika mziki mtakatifu.
kikubwa kabisa ni kuona kwamba nyimbo zinaimbwa kanisani, hasa zile za liturujia. Nimetengeneza misa 6 na zinaimbwa makanisani.
Mm.
Hilo naona kabisa kwamba na mimi nimeshiriki ndani ya kanisa kuweka mchango, kuwasaidia waumini kusali vizuri. Labda unapoimba kule wimbo, na mimi nimechangia hicho kwa kweli, na ndio nakiona kitu kikubwa zaidi kwangu, pamoja na hizo nyingine za tafakari na nini na nini, na kuwafundisha wengine kwamba sio tu mimi ubaki kwangu.
Mm.
Na huwa nawaambia napomfundisha mtu akajua vizuri kabisa, huwa namwambia sharti langu hilo, na wanafahamu sharti langu ni hivi, nikikufundisha ukifahamu na wewe kwa wafundishe wengine.
Mm.
Manake kulikuwa kuna watu wakijua kitu hataki hata kumfundisha mwingine, anaona labda huyu akijua mimi nafasi yangu itaanza kusetwa setwa pembeni, hasa kwa wapiga vinanda wana ugonjwa wa namna hiyo.
Mm. Mm.
Hataki kumfundisha mwingine kwa sababu atakuja anipite, alafu mimi nitakosa tena kupiga pale. Kwa hiyo huwa nawaambia ukijua sharti langu uende na wewe ukawafundishe wengine, haijalishi utawalipisha milioni ngapi, lakini tendo lile la kuwafundisha wengine liwepo, kwa sababu bila hilo tendo hata wewe mwenyewe unayejua usingejua.
Mm. Kweli kabisa. Je, labda ningependa kidogo kukuuliza swali moja, japokuwa linaweza kawa sio rasmi, kwamba kuna siku yoyote labda baba askofu au mapadre wakakuita wakasema, kwa kweli Nyanza umefanya kazi kubwa, tunashukuru kwa mchango wako, umeweza kunyanyua mziki mtakatifu, labda jimbo kuu la Mwanza na vitu kama hivyo. Kuna kitu chochote ambacho kimeweza kutokea hata kama sio cha namna hiyo, lakini ambacho kinaendana kidogo na hicho?
Na kwanza kilianza kwenye kwaya yangu ya Mtakatifu Benedikto Bugando.
Mm.
Bugando siku moja kwenye sherehe ya kwaya ya Mtakatifu Benedikto tarehe 11 mwezi wa 7 ile, kila mwaka watu tunafanya sherehe.
Mm. Mm.
Sasa walinifanyia surprise siku hiyo, niliona kwenye sherehe nikapewa cheti cha kuwa mwalimu mwandishi, walau wenyewe walivyoandika pale mwalimu mtunzi bora kwenye kwaya yetu.
Mm.
Kwa hiyo walinipa cheti nacho nyumbani, na huku kanisani niliwahi kupewa vile vile na Baba Ruwaichi, nilikabidhiwa naye, lakini kilikuwa ni cheti cha jimbo kuu.
Mm. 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 Mm.
Na wenyewe waliniandikia cheti cha kuwa mwandishi wa muda mrefu ndani ya jimbo letu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo na nimewahi kupewa hivyo, kwangu naviona kama ni tuzo za juu kweli kweli.
Mm.
Na hata kuitwa na Baba Askofu niliwahi kuitwa Kawekamo, nikaambiwa tena siku hiyo ilikuwa ni tumeimba ule wimbo
Mm. Alikuwa ni askofu?
Ruwaichi, Takatifu Yohane Paulo wa Pili, Aliyempenda Maria ni mpole ni huo wimbo.
Mm. Mm.
Sasa walipotoka kule kwenye misa kwenda kwenye chakula kule, nikashukia nafuatwa na padri mmoja, akaniambia njoo huku ndani unaitwa. Nikaenda kuuliza, wewe ndio umetengeneza wimbo huu? Hongera sana, wimbo huu ni kama sala.
Mm.
Alifurahia kweli kweli, na mimi nilijisikia kweli kuambiwa na askofu nimetunga vizuri.
Mm. Mm.
Basi vitu kama hivyo.
Na je, labda sasa alikwambia tu hivyo kaondoka au ulipata wasaa kidogo wa kushirikishana naye mawili matatu?
Kwa sababu haikuwa mara ya kwanza kushirikishana mambo mengine, kwa sababu nilikuwa kiongozi muda mrefu.
Ah, okay.
Kwa hiyo tulikuwa tukinani. Siku hiyo nilipata bahati ya kula na mimi mesini pale, kwa sababu nikawacha wenzangu wanakuwa wako kwenye foleni. Mimi nikaingia kule nikapiga menyu nzuri kwa kweli ya kiaskofu askofu, nilifurahi.
Mm. Naam, labda kidogo unaweza ukawa na kitu ambacho katika mziki mtakatifu hautakuja kukisahau, labda kilifanyika muda fulani kikakuhusu wewe au hata mziki wako ukawa na impact fulani ambacho kwa kweli hutakuja kukisahau.
Hebu rudia kidogo swali, sikukuelewa vizuri.
Yaani kuna kitu chochote ambacho hutakuja kukisahau katika maisha yako ambacho kilifanyika labda kutokana na mziki wako mtakatifu au kitu kingine chochote kinachohusiana na wewe?
Mimi wanatengeneza nyimbo za mashindano wakati mwingine.
Mm.
Huwa nafurahi zaidi na napoona kwaya pengine nimetengeneza wimbo, hasa nizungumzie kwaya yangu, kiachia nimetengenezea kwaya nyingi tu kwenye mashindano, lakini pale ninaposhiriki kwaya yangu huwa nafurahi sana kuona nimetunga alafu nimewafundisha wamefuata nilivyotaka alafu wakashinda.
Mm. Mm.
Mwaka juzi nafikiri kwenye kwaya yangu ya Mtakatifu Benedikto tulikuwa na mashindano yalifanyika ya nini, Wizara ya Maliasili na Utalii.
Mm. Mm.
Ilifanyika, yalikuwa ya nchi nzima isipokuwa kwaya zilikuja chache za madhehebu mbalimbali na nini na nini na nini. Walifanyikia Mwanza hapo Rock City Mall hapo, na kwa kwaya zilizokuwepo pale mshindi wa kwanza alikuwa anapata gari, mshindi wa pili anapata pikipiki boxer mpya, alafu na mshindi wa tatu alikuwa anapata vyombo vya muziki, magitaa matatu ya.
Mm. Mm. Mm.
Na sisahau hili kwa sababu tulishinda tukawa washindi wa kwanza, tukajinyakulia gari lipo mpaka sasa hapo jipya lina makaratasi yake hapo. Huwa wakati mwingine tunalichemsha tu, bado halitaingia baadaye, lakini kazini.
Eh.
Ila hicho kitu waga namshukuru sana Mungu, naona ni alama ambayo nimeibakiza kwa sababu niliandika wimbo mimi mwenyewe, nikafundisha mimi mwenyewe, na ila siku pale jukwani sikupanda kwa sababu tuliambiwa watu 25 tu basi, lakini lakini niliona nimeshiriki na mimi.
Mm.
Hiyo ni alama yangu kubwa kabisa ndani ya ile kwaya pale.
Naam. Naam, Mwalimu Nyanza, labda tuendelee kidogo kwenye masuala ya kwaya. Kuna watu wengi wakishajiona wameweza kufanya vitu vingi hasa kwenye mziki mtakatifu na labda wameanza wanasema umri umeenda, wengine pia huwa wanaacha kwaya. Labda watu wangependa kufahamu wewe mpaka leo bado unaimba kwaya na ni kwaya gani labda ambayo unaimba?
Mimi sitarajii kwanza kuacha kwaya, labda nizimike tu kwamba sasa nimechoka kuishi kwa maana ya kufa.
Eh. Mm.
Sitarajii kwa kweli kwa kuamua tu kwamba sasa nimechoka kuimba, hapana.
Mm.
Ni kazi ninayoipenda sana na naimba kwaya Mtakatifu Benedikto parokia ya Bugando.
Mm.
Na kama tangu nimesema mwanzoni, kwa ndio mwalimu kiongozi wa kwaya ile pale.
Naam, labda pia ni kwa nini upo kwaya hiyo na kwaya si kwaya nyingine? Maana jimbo kuu la Mwanza kwaya zipo nyingi, kwa nini kwaya hiyo?
Mwanzoni nilipokuja Mwanza hapa,
Mm.
aliyenisababisha kuja Mwanza marehemu Nganga.
Mm.
Nilipofika hapa Mwanza na lengo la kuja hapa ilikuwa nije niimbe kwenye kwaya hiyo ya Mtakatifu Benedikto, kwa sababu yeye alikuwa amepata tetesi za kuhamishwa kikazi kwenda Ukerewe na baadaye alikwenda Rombo huko si wapi, na Shinyanga alikuja kustafia hapo.
Mm.
Lakini alivyokuwa amepata tetesi hizo alisema, nilimuuliza kwa nini ulinileta hapa, akasema walikuwa hapendelei kwamba yeye akiondoka kwenye kwaya, kwaya ibaki ina walimu lakini haina mwalimu anayeweza kuandika nyimbo, yani kutunga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alitafuta huku na huku tumpate nani ambaye atakuja hapa mwenye uwezo wa kuandika, kwa sababu walimu walikuwepo, lakini uwezo wa kutunga nyimbo.
Mm.
Kwa hiyo nilivyosema kwamba tunapokuwa kwaya inapokuwa kubwa ina mahitaji mengi, kwamba wakati mwingine tunataka wimbo wa namna fulani, tunataka huu aina, utautoa wapi kama saa nyingine unachelewa sana kuupata kwa sababu mpaka ukamwambie mtu mwingine aandae na nini na nini, muda unakuwa mrefu. Lakini mkiwa na mtu wenu wa ndani hapo hapo inakuwa rahisi sana kupata kila aina ya nyimbo unazozitaka.
Mm.
iwe za kwenye mashindano. Kwa hiyo mnapata, mnatengeneza wenyewe. Kwa hiyo alipoliona hilo, ndio maana alinileta kwenye kwaya ya Benedicto ili isiishi bila mtu anayeandika nyimbo. Na mimi ndio maana niko Benedicto na sitoki na sijawahi kuhamia kwaya nyingine, lakini kwenda kusaidia tu kwamba ni mahala fulani inasaidia.
Miaka mingapi sasa hivi?
Kwa mfano ninakoishi sisi mjini, unajua maisha mjini, hatuwezi kusema kwa kuwa naimba hapo Cathedral basi naishi hapo hapo maeneo ya tunaishi mbali mjini sasa hivi, kazi natoka huku natoka unakwenda kufanya kazi huku.
Mm.
Kwa hiyo kule nakoishi kuna kwaya, tena naimba mheshimiwa mke wangu kule.
Mm.
Wakati mwingine napokuwa sina zamu ya Bugando, huwa nakwenda pale na wananitambua tu kama mwalimu, kwanza ni kiongozi wao huko ukifuata ukijimbo na nini, lakini kiao pale nafundisha kabisa na chicharika na wananijua mwalimu wao kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenda kwa namna hiyo na kwenda, lakini sio kuhamia kwamba nimehama labda kwaya sasa Benedicto miaka hii watu wakiuliza huyu yuko wapi? Ah, siku hizi alishahamia Misungwi. Ah, sina hiyo.
Kwanza nimefurahi sana ulivyosema kwamba mheshimiwa mke wako, eh?
Ni kweli.
Yeah, ni kitu ambacho kidogo imekuwa ni mara chache sana kukisikia. Labda hapo kidogo hicho kitu kimezaa swali lingine kwamba nafasi ya familia yako au niulize kwamba familia yako ina nafasi gani au ina mchango gani katika mziki wako mtakatifu ambao upo mpaka sasa hivi?
Ungesoma kule kwenye dibaji ya vitabu vyangu nilivyotoa vya nyimbo, huwa nimemwandika mpaka mheshimiwa mke wangu.
Eh, eh,
Kwa hiyo ninajua mchango wake.
mm,
Kwanza kunivumilia. Unajua sisi tunaoandika nyimbo wakati mwingine huwaga tunakuwa kama vichaa hivi, hatusikii.
mm,
Wakati mwingine unaweza kuwa anakusemesha kitu wewe unaandika huko, unaimba unataka usikipoteze kile kitu, anakusemesha huko hujibu, afu mpaka inakuwa kama lakini siku hizi alishazoea, anajua kwamba nikiwa na hali fulani basi aniache.
mm,
Kwa hiyo familia yangu naona inachangia kwa kunipa nafasi walau kunipa uhuru wa kufanya hivyo. Na wakati mwingine nimekuwa nikisafiri safiri sana kwenda kwenye mashindano, uamuzi na nini na nini, vitu kama hivyo, kutopeleka semina huko na kule, wananivumilia na kwenda na nimezunguka kweli kweli nchi hii, sidhani kona ambayo nizo ambazo sijafika ni chache sana, lakini kona zote maarufu nimeshafika mpaka Mtwara mimi.
mm, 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 mm. Kutoka kaskazini mpaka kusini chini kabisa.
Fika mpaka kule Mikindani, nikaenda parokia fulani Magomeni pale, lakini pote nilitembea parokia zote pale mjini pale Mtwara.
Mm. Na labda kuna chembe chembe fulani ya muziki ambao unaona labda kuna mwanao fulani anakuja katika njia yangu hivi, au mke wako na yeye anapata pata muziki yule au
Bahati nzuri sana sana nimebahatika kuwa na watoto hao wawili tu na ni wa kike, na wao huko walipomaliza kusoma wameolewa huko na miji yao huko.
eh, mm, mm, mm,
Sasa kwa kweli hawakufuata kabisa huku. Kwanza na ukiangalia wengi wa kina mama huwa hawajihusishi sana na masuala ya muziki, ila sasa hivi wameanza kuja na nafurahi sana kuona hii mapinduzi hayo mapya kabisa.
mm,
Sasa hakuna isipokuwa anayenifuata ni mtoto wa dada yangu ambaye hivi karibuni atakuwa padre, ni shemasi sasa, yuko Morogoro kule Jordan.
mm, mm,
Yeye anapiga hata kinanda, anaitwa Alban Dimona.
mm. Anaitwa nani? Ah, okay. Hongera sana.
Huyo ndio ana walau kwenye familia, japokuwa familia kama familia hii ya kwetu yupo, wapo wakina Nyanza wengine, yupo mdogo wangu anayenifuata mara ya 4, na yeye ni mwanamuziki.
Mm, mm. Ah, okay. Na yeye je, ilikuwa ni sababu ya babu ndo akapata muziki au wewe ulivyojua uka?
Yeye nafikiri kwa kuanza kuniona mimi nimeweza, na yeye kwa sababu alisoma seminari, sasa akaona wewe ndugu yake na Nyanza, wewe mbona hujui muziki?
Eh.
Nafikiri hicho kilimsukuma akajifunza.
Naam, labda unajionaje sasa miaka kadhaa mbele katika muziki mtakatifu, labda utakuwa kuna vitu fulani umeongeza ongeza au
Kwa kweli nasoma mpaka sasa hivi, kila ninapopata fursa huwa nasoma, napitia vitabu, najiendeleza. Natamani sana na mimi ningetengeneza wimbo ambao ukaishika dunia.
mm,
Kama ukisema Haleluya Kuu sasa hivi hakuna mtu ambaye hauheshimu.
mm,
Na tena hata unapoimba waoga tunasimama kanisani siku hizi za Pasaka, ni wimbo wa dunia, yaani wimbo ambao utakuwa kila mmoja akiusikiliza naona huu wimbo ni wimbo haufi.
mm, mm. Naam, labda tukiwa tuko mwisho kabisa tunamaliza kipindi hiki cha Maisha na Muziki, labda una ushauri wowote ambao unaweza kuambia wanamuziki au wanakwaya na waimbaji kwa ujumla, neno lolote ambalo unaweza ukawaambia?
Kwa wanamuziki napenda kuwaasa kwamba wapende kujifunza. Wasipende tu kukariri vitu alafu anakuwa ndio hata uandishi tusome, tuende kwenye shuleni tusome, tutafute tu sehemu ambako inaweza kupatikana elimu sahihi ya muziki, Tusome na wale tutaojua jua tujiendeleze, tusibaki hapo hapo tu, tujiendeleze ili muziki ukue, kwa sababu muziki ni maisha, muziki ni sehemu ya maisha ya binadamu na viumbe wengine. Kwa hiyo usiuache ukabaki hapo ulipo, tujiendeleze muziki ukue. Na kwa waimbaji ningependa sana, ningeona kwamba waimbaji wote wanajua kusoma muziki, alafu walimu wanakuwepo sasa waliosoma namna ya walimu wa kwaya.
Mm.
Unaona, ni sawa na sasa hivi kwa Tanzania ukimwona mtu ambaye hajui kusoma na kuandika kidogo ni kama kitu cha lakini watu wengi wa Tanzania wanajua kusoma na kuandika.
Mm. Mm.
Lakini kwa kujua kusoma na kuandika sio kwamba unakuwa mwalimu, si ndio?
Mm. Mm.
Kujua kusoma na kuandika hilo ni sehemu ya maisha yako, lazima uwe hivyo ili uweze kumudu maisha. Alafu inakuja swala vile vile kuwa mwalimu darasani unapokwenda kufundisha kule, sio kwamba wewe hujui kusoma, unajua kusoma kama wenyewe watu wengine, lakini wewe unasoma kitu kinaitwa ualimu ili ukafundishe watu.
Mm. Mm.
Unaona, hata kwenye kwaya ningependa watu wote wawe na uwezo wa kupewa nota hivi wakasoma, alafu anakuwepo mwalimu wa kuwafundisha sasa namna ya kuziimba walichokisoma.
Ndiyo. Mm.
Ingekuwa vizuri sana.
Na mwalimu, mimi pamoja na timu nzima ya Jugo Media tungependa kuchukua nafasi hii kwanza kukushukuru kwa muda wako. Umeweza kukubali kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, kuweza kutoa kiu ya watazamaji wetu wengi ambao walikuwa wakikusubiria kwa hamu waweze kujua pia historia yako ya muziki mtakatifu. Na tuendelee pia kukuombea kwa Mungu aweze kukupa maisha marefu marefu, uweze kuandika nyimbo nyingi na uweze kulitumikia kanisa kupitia muziki mtakatifu. Labda kabla sijahitimisha kabisa, pengine labda kama sasa una neno lolote, kitu chochote cha kuongea kabla sijahitimisha kipindi hiki.
Na mimi tu ni washukuru nyinyi mnaojitahidi walau kutusaka. Zamani tulikuwa hata kuiona picha ya mtunzi ilikuwa shida, tulikuwa tuwajui. Hata ukiangalia sasa hivi ukisema Padre Kaeta marehemu, sio kina Nyundo, kina nani, huwezi ukaziona picha nyingi kama siku hizi ya walau fulani. Sasa hivi watu tunafahamiana labda kwa sababu ya hii nyinyi mnaofanya shughuli za habari namna hii, mnaweza walau watu wakana.
Mm.
Niwashukuru kwa hilo kwamba tunaweza sasa tukapata hata nafasi ya kusema kitu fulani. Zamani ningekuwa na manunguniko ya kwamba napenda ingekuwa hivi ingekuwa hivi, lakini inabaki hapa hapo kwangu kwenye mazingira ya kwangu tu.
Mm.
Lakini sasa hivi najua watu wengi na yale ninayofikiria wanaweza yakawafikia hata watu wengi zaidi. Na sisi tunaona mambo mengi mnapokuwa mnafanya vipindi huko, tunajifunza sasa kwa haraka zaidi vitu vya watu na kuwaona watu wanataka nini na kipi. Kwa hiyo niwashukuru kwa kazi zenu hizo, muendelee na nyinyi mdumu kwa kazi hizo.
Amina sana. Mungu akubariki sana. Na mpenzi mtazamaji wa Maisha na Muziki na Jugo Media kwa ujumla, na hapo ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki cha Maisha na Muziki, ambapo tulikuwa na Mwalimu Nyanza ameweza kutushirikisha mambo mengi sana kuhusu muziki wake mtakatifu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ibrahim Gores, ambaye ndio nilikuwa nakuongoza katika kipindi hiki. Niendelee kukusihi uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali, Facebook, Instagram pamoja na YouTube, na tunatumia jina lile lile moja, Jugo Media. Nichukue pia nafasi hii kukuaga mpaka Jumanne nyingine tena. Kwa heri.